Kusakasaka Gongo la Mboto na vipaji, maudhui, kila kitu ambacho kipo Gongo la Mboto sisi tunakitafuta na kuona vitu kwa kina. Watu wanaofanya ikiwa ni ujasiriamali au kama mtu ni mjasiriamali kuna kitu kingine anacho, tutajua kupitia Mandai TV. Mimi naitwa Sigifili Kiawike na hii ni kambi mojawapo ambaye nimeweka Gongo la Mboto. Kubwa ni kujua tu Gongo la Mboto ni kitu au ni sehemu ya namna gani, watu ambao wanakaa Gongo la Mboto nini wanakifanya kwa watu ambao wanakaa. Mimi naitwa Sigifili Kiawike. Twenzetu sasa ujifunze kwa hichi ambacho nazungumza. Hiki ni moja ya kipindi ambacho huwa tunakutana mtaani, lakini kubwa ni kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya hivyo vitu kwa kina. Na hapa niko na mmoja wa watu pia anafanya biashara. Katika kupita pita zangu watu wakaniambia licha ya biashara kuna vitu vingi yeye anavyo ukiachana na biashara. Hapa nazungumzia mziki, wengi wanaupenda sana kuusikiliza au pengine kusikia kwa kina. Habari yako mkuu?
Da, safi vipi ndugu?
Yes, kwa majina yako kuita nani?
Naitwa Kinyento kwa jina la usanii, jina lingine naitwa Juma Musa Selemani.
Yes, nataka tuanze kwanza kutuzungumzie imekuwaje issue ya usanii mpaka biashara kama hii,
Ni maisha ndugu. Yaani haya yote maisha, na huenda mimi nikawa napata kipato kikubwa sana kulikoni unavyonifikiria, unavyoniona hapa.
na plani zako zikoje, na mziki ulianza lini mpaka kwenye biashara pia ukaanza nini,
Da bwana, swala la muziki yani na kama miaka 4 hivi naandika, ila sijawahi kurekodi ngoma ikambayo ilotoboa kwenye pale.
na changamoto gani ambayo unaipata wewe kama msanii na watu ambao unafanya nao kazi ni wanajua wewe ni msanii kwa hapa Gongo la Mboto kwa hii biashara yako ya kuuza machungwa?
Changamoto ni nyingi, tena nyingi sio ndogo, kwa sababu mwingine anaweza kaja huko na gari lake akakwambia toa hapo, mimi ndo nina haki ya kutumia barabara, alafu sisi wafanya biashara tunapata ni hivyo yani.
Vijana wengi wamekuonekana sio wasubutu kwa vitu ambavyo wanafanya. Yaani kama milioni kiona kama kijana kama unafanya kama hii nahisi kama si kitu rasmi hivi kwamba kuna hadhi fulani ya mimi kama kijana. Wewe kwa vijana ambao wanaona biashara au fursa kama hizi unawaambia nini?
Yaani sijakuelewa ndugu.
Yaani hii ni biashara, lakini vijana wengi wanakimbia hii biashara. Kwako wewe, kwa hao vijana ukiwaona unawaambia nini?
Yaani hii ni biashara nzuri tena na maslahi vizuri tu, kwa sababu hii ndani ya mwezi unaweza kuingiza 600,000 ambayo yani kama akili yako imetulia. Unaingiza kuanzia 600,000, 500,000. Yaani ni mshahara ambao mfanyakazi wa kawaida au kwenye makampuni huko hawaupati.
Na hii experience ya kuuza machungwa wewe uliipata wapi na nani alikupa idea kwamba machungwa bwana ukiweka labda sehemu ya Gongo la Mboto kunalipa? Nani alikupa idea ya hii biashara?
Da, yaani hilo bwana hata sikumbuki kwa kweli.
Kumbuka.
Sikumbuki.
Lakini wazo gani ambalo lilikujenga wewe kuingia katika biashara ya machungwa na ukiamini kwamba biashara ya machungwa ni biashara bora kuliko biashara zingine?
Yaani sio machungwa tu, yaani wastani, yani biashara ndogo ndogo zina faida kwa mtu yote anaofanya biashara vizuri, yani atautumia usiliasi wake vizuri. Yaani ni biashara nzuri na haina tatizo.
Na je, kitu gani ambacho mnakipata kwa serikali nyinyi kama wafanyabiashara wadogo, favor gani ambayo wewe unaikumbuka serikali kama kuwathamini fulani hivi na ambayo nyinyi mnapata ukiwa mnafanya biashara hii?
Hapo bwana, kwa serikali hakuna tunachokipata, ila isipokuwa serikali ndio inatumia njia kutunyonya sisi, ijue inatunyonya vipi sisi.
Kwa mfano kwa hapa mnalipaje labda nyinyi kama wafanyabiashara?
Hapa bwana tunalipia usafi shilingi 500 na ulinzi, yani shirikishi, yani ushuru tunalipia shilingi 500
Kwa siku?
kwa siku. Ina maana kwa mwezi 15,000 kwa 30. Ni
Na harakati zako za muziki unasema kwamba hujaanza kurekodi, lakini pia nia ya kurekodi unayo.
yeah.
Hichi ambacho unakipata bado unakiwekeza katika muziki kama ulivyokuwa unaamini?
Nawekeza kidogo ila sio kingi.
Kidogo. Sasa na nani ambayo msanii ambaye wewe unaona kama anakushawishi kwamba siku moja nikija kufanya muziki serious kama hivi nitakuja kuwa kama yeye?
Yankila, Lunya na wengine.
Young Killer. Young Killer na Lunya ni wasanii ambao ukiangalia kopina zao si tuseme wamefanana sana. Lunya ni mtu ambaye ana muziki sawa na Young Killer, lakini si kwa utofauti sana.
Yeah.
Lunya ni mtu ambaye mara nyingi anaonekana kama kubeza wasanii wengine kwa waimba hip hop. Hapa nazungumza kwamba yeye anaonyesha kwamba yeye sio level zake, yeye Lunya. Kwako wewe unaona utofauti kati ya Young Killer na Young Lunya uko wapi?
Lunya kama Lunya, Lunya anasema ukweli kwa sababu Lunya anaimba kitu ambacho kipo. Ni hivyo. Kwa maana hata muziki wake haufanani na muziki wa msanii yote wa Tanzania. Ni
Sasa twende sasa moja kwa moja katika biashara. Kwa mwezi umeniambia una wastani wa kupata mpaka 600,000.
yeah.
Watu wanasema kwamba ili biashara ikue lazima uwekeze kile unachokipata, uwe na matawi sehemu nyingine. Baada ya kufanya hii biashara, ushawahi kufikiria kwa mtaji ambao unaupata labda uongeze biashara iwe kubwa au tofauti pia hata na hii?
Sio kufikiria tu.
Ila ile swala lishafanyika.
Ishafanyika.
Yeah.
Biashara gani ambayo sasa hivi nje na hii unafanya?
Yaani kuna duka, kuna store ya mkaa, yani ni hivyo.
Kwanza mimi nikupongeze sana kwa hatua kubwa ambayo umefikia.
Ah, shukrani ndugu.
Kuna vijana wengi wamemaliza vyuo, wasomi, wana elimu zao na wana kila kitu, yani tuseme kwenye kila kitu kwamba si kwenye upande wa fedha, yani wana elimu, wana kitu cha kufanya. Leo hii akitokea kijana akitaka kuungana na wewe, kufanya na wewe biashara, unaweza kumruhusu mkafanya naye, ukampa madini ambayo wewe unayo ili naye awe kama wewe?
Yaani nitamruhusu afanye na mimi biashara ila kwa kumuelekeza. Ina maana atapofikia stage ambayo yeye mwenyewe anaweza kujimiliki, ataendelea na maisha yake. Yaani ni hivyo, asiogope kijana yoyote aje kwangu mimi, nitamuelekeza.
Sasa ulikuwa umeimba, umetuambia hivyo. Mimi nataka utuage kwa kutupa mstari wako ambao ukiwa unaimba huo unaupenda sana, unaukumbuka mara nyingi, mstari wako tu.
Yeah. Yeah. Nilitamani kuwa mjeshi kutwa na gani begani, kibiti nizame kibishi kumsaka jambazi nani, kwa kuwa ndoto iligoma, ilibidi nirudi mtaani. Nilipambana kuzisaka kurejesha heshima nyumbani. Nyumbani wananitazama kama baba familia, ingawa mimi napambana sijui wapi nitatobolea, ila namshukuru Maulana nilichoomba alinigea. Wapo waloomba mwezi na mimi nikaomba jua alinipa. Spidi ya sululu kuchimba sehemu pagumu, uwepo wake nashukuru, uchawi mimi sina hamu. Nakumbuka mama alisema, mwanangu, kuwa utaona kama ulizoea penati utapewa mipira kona, upige mashuti ya mbali kama Ronaldo Dilima, ila chunga vitu viwili, kuwa mpole na heshima.
Yes, ni moja mstari na nilikwambia huku ni Gongo la Mboto, kuna vipaji vingi na watu wanafanya. Huyu ni ndugu yangu naye pia anafanya kwa kina, lakini huyu ana biashara na pia anajua mziki kwa kina. Mimi kwa hichi ambacho nimekiona ni ombi langu kwake ni kwamba akarekodi, then akisharekodi nitamfanyia tena interview ya kutambulisha wimbo wake kupitia hapa pa Mandai TV. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike, mpaka wakati mwingine pia, lakini nyuma ya kamera yuko Jimmy. Vipaji ni asili na sisi kazi yetu ni kuvigundua na kuvitembelea kwa kina. Chao chao.